Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Pwani, mwenyekiti wetu wa wilaya ya Mkuranga, katibu wa UWT wa mkoa, wajumbe wa kamati ya utekelezaji wenzangu kutoka mkoa, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya hii ya Mkuranga, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa sana, ndugu viongozi wote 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 wa baraza wenzangu, Mheshimiwa Katibu, na mimi ni mjumbe wa baraza hili. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakubwa shikamooni, wadogo naitikia Mheshimiwa Mwenyekiti na katibu wa chama, katibu wetu wa UWT mkoa wa Pwani, inshallah atakuwa wa chama. Mimi nina furaha kubwa sana kukutana na ndugu zangu hawa leo, lakini tumekuwa tukikutana mara kwa mara. Mimi ni mwanamkuranga, wao hawa ni wakwe zangu, wifiki zangu, lakini ni marafiki zangu sana. Sisi tumekuwa tukishirikiana bega kwa bega katika majambo mbalimbali yanayotokea katika wilaya yetu hii ya Mkuranga. Hivyo mimi kukutana nao sio mgeni kwao, ni muendelezo wa makutano yetu. Hivyo niseme nashukuru sana ndugu viongozi kutoka mkoa kuja kwenye baraza hili la wilaya. Mimi nasema asanteni sana na karibuni sana Mkuranga. Mkuranga yetu hii, hata kama tuna majambo yetu, wakija wageni sisi tunafunika funika, lakini vaibu letu sisi linakuwa ni kubwa sana, lakini na ushirikiano unakuwa ni mkubwa sana, mpaka tunahakikisha wageni wetu wanaondoka salama salmini. Na pindi wageni wetu wakiondoka, ndo tunaanza tena zile vurugu zetu. Kwa hiyo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti na katibu wetu wa UWT wa mkoa, tukwambie tu labda ndio mila na desturi yetu. Sisi wakija wageni tunafurahi, tunashereheka, lakini akiondoka tunaendelea na shoti zetu. Kwa hiyo mimi sioni katibu kama hilo ni tatizo. Mimi naona ndio tulivyozoea. Na kama leo nimesikia hapa mama yangu Mama Lioa amesema hivi, hawa machawa tuwatafutie Dudukila. Na mimi naunga mkono hoja, kama wapo basi Dudukila itafute haraka sana. Na ikikupendeza katibu wetu wa UWT wa mkoa, basi Dudukila uwe ni wewe, tunakuomba sana. Upite sio mkoani tu, lakini upite katika kata zetu zote 25 za wilaya yetu hii ya Mkuranga, ukipita na lile libomba lile la kupulizia, ili haya mambo sasa yaishe, yaishe kabisa na yatokomezwe na Dudukila wewe. Ndugu zangu wana Mkuranga wenzangu, mimi kama nilivyotangulia kusema kwa wale ambao tumeshaonana, mimi kama yuko mtu yoyote amenikwaza, basi mimi nimemsamehe. Na kama mimi kuna yoyote niliyemkwaza, basi naomba anisamehe. Siombi haya kama inavyosemekana kwamba anaomba kwa sababu amekwenda hija. Hapana, mimi ni mwanadamu na sio mkamilifu. Inawezekana yako ambayo nimekosea, ndiyo nia na mwanadamu yoyote. Ukienda hija, usipoenda hija, ustaarabu kuomba radhi kama liko lilowafanyia wenzio, na wewe kama alokufanyia basi unakuwa umewasamehe moja kwa moja. Ndugu katibu, mimi wako watu niliwafuata mpaka majumbani kwao, naomba niwataje hapa leo. Sharifa Shungubweni nilikwenda nyumbani kwake nikamwambia, wifi yangu, kama tumekoseana tusameheane.
Nilimfuata Siwema pamoja na Mwajuma kwa lengo hilo hilo la kupunguza yale mambo ambayo labda yamepita, tumekoseana. Lakini sikufanya hivyo kwa sababu labda wao ni wakubwa sana au labda wao wana nafasi kubwa sana kuliko wengine. Hapana, nilifanya kutokana na swala zima la ubinadamu. Ubinadamu unapendeza. Kama liko jambo unajiona wewe umekosea, una mapungufu, basi omba radhi kwa jambo hilo. Ndugu katibu, mimi nilifanya hivyo, lakini ingawa baadaye wenzangu wale walipelekewa maneno mengi sana, anasema hivi, anasema vile, lakini kama nilivyotangulia kusema, huyo Dudukila apite kweli, apite aende akapige kweli, akafanya ile fumigation ya nguvu, ili hata tunapofanyia majambo ya kijamii ambayo Mungu ametuasa tuyafanye, kusiwe tena na watu wanaopita kwenda kuchochea magomvi. Hiyo sio sawa ndugu zangu, na huo sio ungwana wala sio ubinadamu. Lakini chama chetu cha Mapinduzi hakitufundishi hivyo. Lakini katika dini zetu zote, katika Qurani na Biblia hatufundishwi hivyo. Uungwana ni kusamehe na kusameheana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana sana, tushirikiane, tushikamane, tuendeleze jumuiya yetu. Lakini kama unaliona liko jambo, mama yangu Fatuma Shari kalifanya, mama yangu Kingwande kalifanya, Diwani Rehema kalifanya, mwite, mwite. Kila mtu ni msikivu kwa kile. Kama mtu unamwita kweli na unamwambia hiki umekosea, mimi nakwambia hakika atakwambia ili nimekosea ndugu yangu, nisamee, tusonge mbele. Na sio kumtaariza mbele za watu, au sio kwenda kuwasikiliza watu wanasema nini juu ya yule mwenzako ambaye uko naye siku zote na amekufika kukuomba radhi. Niwaombe sana tusiwe wachochezi. Kesho ni fumbo sana kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna anayejua kesho na hakuna anayeiona kesho. Ndugu zangu, kama umeandikiwa ushindi utashinda tu. Kun fayakun. Mwenyezi Mungu amesema akitaka yeye litakuwa tu, na asipotaka la haliwezi kuwa. Duniani na kesho ahera. Mwenyezi Mungu peke yake akitaka uende peponi basi inshallah utaenda, na kama hajakuandikia pepo basi utajikuta wewe unafanya tu mambo yako, mambo yako. Na wapo watu ambao walifanya mabaya sana katika hii dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kututolea hadithi moja ya mlevi. Mlevi yule alikuwa akianguka barabarani, akipita akifanya mambo mengi sana, na watu wakawa wanamhukumu, yule mlevi, yule ana tabia mbaya, sijui nini. Lakini Mtume alisema huyu mlevi ni mbora na ataingia peponi kuliko nyinyi ambao hamlewi. Kwa hiyo tusihukumiane. Hukumu tumuache atoe Mwenyezi Mungu pekee, mwenye cheo chake cha kutoa hukumu. Mtume aliharamisha asali, kumbe Mwenyezi Mungu hakuharamisha asali. Alipewa majibu yake na akaambiwa kwamba wewe mali ya kusema kitu ni mpaka nikuagize mimi. Kwa hiyo niwaombe sana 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 sana, tufanye yote tumuogope Mwenyezi Mungu. Kesho ni fumbo sana kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe kesho yetu hatuijui. Inawezekana tunaongea hapa lakini tukatoka hapo nje, Mungu akapitisha shani yake akanichukua mimi au akakuchukua wewe. Kwa hiyo niwaombe sana tusikamiane. Tusikamiane. Na niwaombe sana ndugu zangu, kama unataka jambo, kama unataka udiwani, kama unataka ubunge, kama unataka uwenyekiti wa kijiji, kitongoji, subiri muda ufike. Ukifika muda kipenga kikilia, ruksa, hamna mtu atakuuliza wala hamna mtu atakusema kwa lile unalotaka kulifanya.